Nimshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kuikumbuka shule yetu ya Utengule ya Ilunga Sekondari ambayo ipo kata ya Utengule Usongwe kwa kutuletea milioni 100 ambayo kama taarifa ilivyojieleza na hatua zinazoendelea ndo hizo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, labda kwa kifupi tu kwamba pia nimshukuru sana mkurugenzi wangu wa Mbeya DC. Amefanya kazi nzuri, amehakikisha kwamba matilio tunapata kwa kupitia hata kwenye halmashauri yetu ikiwa ni pamoja na matofali, lakini pia ameturahisishia sana kwa upatikanaji wa bati, japo limepatikana kwa kuchelewa, lakini kuna punguzo kubwa ambalo tumelipata kwa kupitia hayo mabati. Kwa maana hiyo, kuna pesa ambayo itarudi kwenye shule husika kutokana na salio ambalo limebaki kutokea kiwandani. Lakini kama changamoto zingine zilizopo hapa ni zile za kawaida tu kutokana na uhaba wa matilio. Kulikuwa na uhaba wa matilio ambao ulipelekea mpaka sasa hivi tulishindwa kumaliza. Lakini matilio yangekuwa yamepatikana kwa wakati, naamini kabisa mpaka sasa hivi majengo tungekuwa tumeshakabidhi.
Niseme kwa asilimia 90 mpaka 95 miradi kwa Mbeya DC imefanikiwa, japo zipo changamoto na kasoro ndogo ndogo kwenye baadhi ya miradi ambayo kamati ya siasa imebainisha changamoto hizo. Aidha zimetokea kwa uzembe au kwa makusudi mtu kutokutii taratibu za utumishi. Chama cha Mapinduzi kinasimamia serikali. Chama cha Mapinduzi kiliandaa ilani, lakini katika hili kuelekea kikao cha halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kupokea taarifa ya utekelezaji wa ilani, Chama cha Mapinduzi kitatoa maelekezo kwa watumishi wa serikali, lakini kitatoa maelekezo kwa kamisa wa Chama cha Mapinduzi. Maelekezo hayo na maagizo hayo itakuwa ni sehemu mojawapo ya kusimamia miradi mingine inayokuja isimamiwe kikamilifu, lakini na ile miradi ifanyiwe maboresho kwa maslahi mapana ya wananchi, ili lengo la fedha ambazo mama amezileta kwa Watanzania likazae matunda ambayo ni sawa na haki kwa kila Mtanzania. Lakini nizidi kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kumshukuru tena kama Chama cha Mapinduzi kwa kazi kubwa aliyoifanya kama tulivyoahidi kwenye ilani ya uchaguzi ya kuwaletea maendeleo wananchi. Elimu kwanza, hata Biblia imesema mshike kwanza elimu, usimwache aende zake. Mama ameliona hili kwa watoto, ametukomboa na ametuinua Watanzania. Ninawashukuru sana. Lakini aje kwenye miundombinu ya barabara, amefanya kwenye miundombinu ya afya, amefanya kwenye miundombinu ya umeme. Tunamshukuru mno, ni kazi kubwa anayoifanya katika taifa letu. Anawatetea Watanzania, anawasemea Watanzania. Wananchi wa Mbeya vijijini wanatuma salamu kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano, wanamshukuru sana kwa kazi kubwa anayoifanya. Lakini nipongeze pia mkurugenzi wa halmashauri ya Mbeya DC, ofisi ya mkuu wa wilaya kwa kazi kubwa wanaoifanya pamoja na wataalamu wao. Wamesimamia kikamilifu miradi, wamesimamia pesa kikamilifu, japo zipo changamoto ndogo ndogo ambazo katika utekelezaji wa miradi changamoto hazikosekani, lakini mafanikio ni makubwa mno. Kipekee nawapongeza sana.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.